Ndugu zangu, tuishi maisha ya kumtii Mungu, yanalipa. Hizi ndiyo kanuni. Tuishi maisha ya kumtii Mungu, hizi ndiyo kanuni. Mtii Mungu bila kujali gharama, inalipa. Mwanzo 39 ukasome kwa wakati wako mstari wa 3 mpaka wa 5 pale. Lakini kwa Mungu huyu aliyezifanya mbingu na nchi, yeye anatoa baraka kwa kulipa utii tu. Ni kutii tu kwa yale anayoagiza basi. Jamani, Mungu anasema tutii tu yale aliyotuagiza basi. Anaachilia uwezo wa kufanikisha mambo yako. Kwa Mungu huko ni bure. Sasa mimi nashangaa, yani ya gharama imekuwa na soko, alafu hii ya bure inakosa soko. Yaani watu kutii tu maagizo yote ya Mungu, twende tukafanye kazi, Mungu afanikishe kazi zetu, ndio hapo sasa tunashindwa. Lakini kuna watu bwana wamepewa masharti ni wanatii. Wengine hakuna kulala kitandani, akiwa nyumbani wanalalaga chini, usione wako barabarani. Afadhali wewe unalala pazuri. Na wametii, ndio wana mambo yao yanafanikishwa. Kwa hiyo usije ukamwona mtu ana hela yake na mafanikio yake alafu ukafanya nini? Ukayatamani. Ungejua gharama yake. Wakati mwingine hatusingeyatamani. Lakini ukweli ni kwamba mafanikio yoyote ambayo ya kuanguka na kumsujudia na kumwabudu shetani, hayo ni umasikini, hata kama machoni pa wanadamu inaonekana kama ni mafanikio. Huo ni umasikini wa kutupwa. Tumtii tu Mungu jamani. Aachilie uwezo na nguvu ya kufanikisha kazi zetu bure bila gharama yoyote. Kwa hiyo kwa Mungu ni kwepesi. Yesu alisema mzigo wake ni mwepesi, nira yake ni laini. Maagizo yake sio mazito haya Mungu ametupa. Ndio haya haya. Mfanyie Mungu ibada. Omba, jitenge na uovu, mche Bwana, ujage ibadani. Saa za ibada, siku ya ibada. Na yenyewe nayo mtu anashindwa kutia hata hiyo. Alafu jioni kwenye maombi amefunga kina kibwebwe kabisa, anazunguka kwenye chumba. Bwana nibariki, maana ulisema hatutakopa tutakopesha. Wewe ni mwaminifu. Wewe chachamaa tu. Toa na jasho. Mungu anakusanifu tu. Huku umeacha kutii maelekezo yake na maagizo yake, hata ibadani ukwenda. Alafu unajifanya umechachamaa. Alafu nasema naomba jiko lizimwe kabisa. Wiki hii mimi siku 7. Nataka vitu vieleweke, nataka nitoboe. Wewe ti umepewa kitu rahisi. Hatunaweza ukala ukashiba, lakini ikifika kwenye maagizo, kwenye sheria za Mungu, tii kwa uaminifu. Alafu utashangaa Mungu anavyoachilia uwezo na nguvu yake ya kufanikisha kazi zako. Zinakuwa zinaenda kiulaini, zinaenda. Kazi yoyote utakayoifanya, ujue kazi, tukisema kazi tumesema ni shughuli halali inayompa mtu kipato. Kazi yoyote utakayofanya mtu wa Mungu, ujue itahitaji uvumilivu. Inadai vitu viwili. Maana ukisoma katika Mwanzo ile sura ya 3, tangu anguko la mwanadamu, Mungu alisema mwanadamu atakula kwa jasho lake. Lakini kazi yoyote ile utakayoifanya, ujue pia jambo la pili, inahitaji uvumilivu. Ukitaka upate kazi isiyohitaji uvumilivu na kazi ambayo haihitaji utoe jasho, huwezi kuipata na huwezi kutoboa. Uvumilivu na jasho ni vitu vya lazima kwenye kitu kinachoitwa kazi. Shughuli halali inaweza kukupatia kipato yoyote ile, ina mambo mawili. Lazima uwe mvumilivu, lazima utoe jasho. Kwa nini lazima utoe jasho? Kwa sababu ilishaandikwa tangu anguko kwamba kwa jasho lako utakula. Watu wanatafuta kazi za dezo zisizo wagharimu, kazi za mteremko, ili apate kipato. Hakuna. Utafikiri walioko ofisini wana kazi zisizowatoa jasho. Waulize watu walioko ofisini. Na kunahitaji uvumilivu, maana ukitoa jasho, uvumilivu ukiwa haupo utaacha.